Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Sauti ya Mara ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Musoma vijijini yazizatiti kuzalisha wanasayansi wengi, habari iko kurasa wa 7. Uchaguzi mkuu Chama cha Mapinduzi CCM yasogeza mbele mchakato uteuzi wa gombea wake, habari iko kurasa wa 2. Daktari Doto Biteko aongoza mazishi ya mkurugenzi TANESCO, habari yake iko kurasa wa 4. Wasira wataka wa Tanzania kulinda tunu ya amani, habari iko kurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwananchi kurasa za mbele, wenyewe wakituambia vipaumbele 14 bajeti TAMISEMI 2025 2026, habari iko kurasa wa 5. Sababu tatu ACT kushiriki uchaguzi, Zitto Kabwe awaita G55, habari yake iko ukurasa wa 4. CAG yafukunywa madudu mapya, habari iko ukurasa wa 3 na 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Namna safari ya Nyamuhanga ilivyohitimishwa, habari iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wakituambia Chama cha Mapinduzi CCM yabadili ratiba mchakato uteuzi wa gombea, habari iko ukurasa wa 5. Daktari Mwinyi aagiza mabalozi watangaze fursa, habari iko ukurasa wa 7. Nyamuhanga azikwa Biteko amlilia, habari iko ukurasa wa 7. Othman wa ACT ataja vipaumbele akishinda urais, habari iko ukurasa wa 4. Sekta binafsi rasmi mabasi mwendo kasi, habari yake iko ukurasa wa 7. CAG abaini mabilioni riba ongezeko la gharama za miradi, habari yake iko ukurasa wa 3. Barabara Dar es Salaam Lindi Mtwara kujengwa upya, Majaliwa aagiza ukaguzi madaraja nchi nzima, habari yake iko ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, habari leo, gwiji la habari Tanzania wenyewe wakituambia Morocco Mali fainali ya AFCON Under 17, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club ya lamba bilioni 38, habari iko ukurasa wa 22. Samia wachangia Zabloni Singers milioni 30, habari iko ukurasa wa 21. Stephane Aziz Ki Clatous Chota Chama wa mkosha Miloud, habari iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Alusi aimeza upandaji miti kuhifadhi mazingira, habari yake iko ukurasa wa 2. Rais wa zamani wa Peru na mkewe wahukumiwa miaka 15 jela, habari iko ukurasa wa 9. Daktari Mwinyi katekelezeni diplomasia ya uchumi, habari iko ukurasa wa 2. Jaji mkuu atoa hofu watumishi wa mahakama, habari yake iko ukurasa wa 6. Na Othman arejesha fomu ya kuwania urais, habari yake iko ukurasa wa 2. Waandishi wajitosa kuwania nafasi majimboni, habari iko ukurasa wa 3. Zanzibar Leo wenyewe katika kurasa za michezo na burudani wanakuambia Vodacom yazindua Twende Butiama 2025, habari iko ukurasa wa 22. Singida Black Stars JKU kufungua pazia kombe la Muungano, habari yao iko ukurasa wa 22. Mafunzo ya Ikanda tekeleza 5-0, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club ya wasili Zanzibar kuivaa Stellenbosch, habari iko ukurasa wa 22. Gazeti la Uhuru ndo nakwenda kulikamata hapa kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Rais Daktari Samia afungua mikoa kusini kiuchumi, habari iko ukurasa wa 3. Ripoti ya CAG ya tinga bungeni ilifichua mengi, habari iko ukurasa wa 8. TRA yatoa siku 30 kwa wahusika wenye bidhaa maeneo forodha wa nchini, habari iko ukurasa wa 11. Kishindo utekelezaji wa ilani TAMISEMI, habari iko ukurasa wa 8. Wasira asisitiza Chama cha Mapinduzi CCM itashinda uchaguzi kwa kukubalika kwake, habari iko ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa ataka ukaguzi madaraja barabara, habari iko ukurasa wa 4. Uhuru katika michezo na burudani ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo, wenyewe wakituambia Partey arejea Atletico, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika mzuka wazidi kupanda, habari yake iko ukurasa wa 22. Rais Samia kuijaza noti zaidi Simba Sports Club, habari yao iko ukurasa wa 22.
Nipashe ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia programu ya NMB miti milioni ni mradi wa kuigwa na upandaji miti, habari iko kurasa wa 15. Nyamuhanga azikwa Biteko ataja alichoacha kwa TANESCO, habari yake iko kurasa wa 16. ZIPA fursa tele zaja katika kongamano uwekezaji Pemba, habari iko kurasa wa 6. Zitto Zuberi Kabwe awaita ACT waliokosa vyama vya kuwashusha, habari iko ukurasa wa 17. Ripoti mpya CAG yafukua makaburi, habari iko ukurasa wa pili na watatu. Wasira tamba Chama cha Mapinduzi CCM haitegemei jeshi la polisi kushinda uchaguzi, habari yake iko ukurasa wa 5. TAMISEMI taja vingine fungu la ujenzi 2025 2026 ni TAMISEMI yaja kivingine na fungu la ujenzi 2025 2026. Na katika michezo na burudani Nipashe wenyewe wakituambia Kylian Mbappe afungiwa mechi moja La Liga, habari yake iko ukurasa wa 22. Merudi afunguka Aziz Ki Chama bado ni moto, habari yao iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club tutaleta heshima na furaha, habari iko ukurasa wa 22. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wenyewe wakituambia miradi ya maji inavyozidi kushika kasi kwa wananchi vijijini na vijijini, habari yake iko ukurasa wa 11. Stephen Wasira, mkakati wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa sasa ni kuikamata dola, habari iko ukurasa wa 14. Wazee wawili jela maisha kwa kubaka na kulawiti watoto, habari iko ukurasa wa 2. Joe Biden akosoa uharibu wa Trump na mashirika ya kijamii, habari iko ukurasa wa 15. Chama cha Mapinduzi CCM yabadili gia sasa uchukuaji fomu Juni 28, habari yake iko ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko ataka wakili wa serikali kufanya kazi zao kwa kuzingatia haki, habari iko ukurasa wa 4. Serikali yaipa maagizo TANROADS ukarabati barabara na madaraja, habari iko ukurasa wa 4. Waziri mkuu ampongeza Samia kwa mafanikio ya miaka 4, habari iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenyewe wakituambia serikali yafunguka kuhusu Kariakoo Derby, ya wataka mashabiki wa soka kuwa na subira, habari iko ukurasa wa 22. Nusu fainali CRDB Cup kupigwa Mkwakwani Tanga, habari iko ukurasa wa 22. Waturuki warekebisha pitch Benjamin Mkapa, habari yao iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia shilingi trilioni 1.14 za TRA hazikufika zilipokusudiwa, habari yake iko ukurasa wa 2. Majaliwa aipa maagizo TANROADS ukarabati barabara na madaraja, habari iko ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Taifa Tanzania wenyewe wakituambia PM Majaliwa amwagia sifa golikipa wa Simba Sports Club Moussa Camara, habari iko ukurasa wa 14. Mkwakwani Tanga na Tanzanite kwa Manyara kupigwa michezo hiyo, habari iko ukurasa wa 4. Waturuki waanza kuikarabati changamoto ya kujaa maji Benjamin William Mkapa, habari yao iko ukurasa wa 22. Kazi iendelewa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia Wasira wataka wana CCM kujipanga kushika dola, habari iko ukurasa wa 4. Afteta kukamilisha kanuni usajili bidhaa za nguo na mavazi, habari iko ukurasa wa 4. Nyongo aeleza mchango sekta binafsi kwa taifa, habari iko ukurasa wa 2. Ripoti ya CAG yaibua makubwa, habari iko ukurasa wa 2. Kassim Majaliwa asema serikali itarejesha mawasiliano Lindi, habari iko ukurasa wa 2. Wamachinga katika michezo marabulani wenyewe wanatuambia Mkwasa Ngolongolo tayari kwa mapambano, habari iko ukurasa wa 22. Nasri bin Nabi aiwezesha Kaizer Chiefs kucheza shirikisho Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. Ifadru azidi kuwasoma Stellenbosch, habari iko ukurasa wa 22. Clara Luvanga sasa awindwa England, habari yake iko ukurasa wa 22. Nusu fainali CRDB FA Yanga Dar es Salaam JKT Tanzania kupigwa Mkwakwani Tanga, habari yao iko ukurasa wa 22. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Mbowe ya mjali Lissu gerezani, habari iko ukurasa wa 2. Wananchi Ukonga wampigia magoti Msofe kugombea ubunge, sasa barabara ya Kitunda Banana, habari iko ukurasa wa 2. Kassim Majaliwa, Rais Samia amedhamiria kumaliza kero Somanga, habari iko ukurasa wa 22. Wasira atoa msimamo kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka 2025, habari yake iko ukurasa wa 2. CAG aendelea kuwekea msimamo mabadiliko maeneo yaliyopwaya, habari iko ukurasa wa 2.
Mwanahabari katika michezo na burudani wenyewe akituambia Dar es Salaam Yanga Afrika kocha ampa heshima yake Clatous Chota Chama, habari yake iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika zapelekwa Babati Tanga nusu fainali CRDB FA, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yapata mzabuni mpya wa jezi, habari yake iko ukurasa wa 22. Uelekeo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia msaada wa kisheria Rais Daktari Samia aweka historia, habari iko ukurasa wa pili. Mradi SEQUPI wa Ikuna WPY mwagia Tanzania pongezi kwa mafanikio, habari yao iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika yaanza ngebe ya wataka Simba Sports Club finali, habari yake iko ukurasa wa 22. Uelekeo katika michezo na burudani wenyewe akituambia waziri mkuu amwagia pongezi wekundu wa Msimbazi, habari yake iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yatua kibabe Zanzibar yapata mapokezi makubwa kutoka kwa Wazenji, habari yao iko ukurasa wa 22. Daktari Samia wachangia Zabron Singers shilingi milioni 30, habari iko ukurasa wa 21. Rais Mwinyi awataka mabalozi kutangaza fursa za uwekezaji, habari yake iko ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mzalendo. ACT Wazalendo yatangaza rasmi kushiriki uchaguzi mkuu, habari iko ukurasa wa 3. Masauni mchakato wa kufanya NEMC mamlaka umefikia pazuri, habari iko ukurasa wa 3. Waziri Daktari Doto Biteko amaliza maombolezaji msibani, ni wakati akizungumzia mwandishi Nyambo Hanga kwenye maziko yake, habari iko ukurasa wa 4. Rais Samia ametoa bilioni 130 ukarabati wa madaraja ya Lindi Majaliwa, habari iko ukurasa wa 4. Neema Anga watia tumbo joto watia nia ubunge Mlimba, habari iko ukurasa wa 8. Chama cha Mapinduzi CCM yawapa uweni wanaotaka kuwania ubunge, habari yake iko ukurasa wa 11. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Singida Black Stars nusu finali CRDB kwetu ni dabi, habari iko ukurasa wa 14. Fadlu Davids yazidi kuwasoma Stellenbosch, habari iko ukurasa wa 22. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 17 mwezi wa 4 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.